Nane Nyamhongolo, na maandalizi yanakwenda uzuri kabisa kama ambavyo tunaweza kuona kila kitu kinakwenda kwa uzuri. Speakers zinapandishwa ili ukifika usikie vizuri kama ambavyo utaweza kuona. Na hili watu waendelea na kazi hapa wakiweka mambo uzuri kabisa. Wacha tukazungumze kidogo na sound engineer kuhusiana na hiki ambacho kinakwenda kutokea hapa na maandalizi vile ambavyo yanakwenda. Shuka kidogo sasa. Aha, habari yako?
Salama salama.
Uko vizuri?
Uko vizuri.
Kwa faida ya mtazamaji, jina lako?
Naitwa Emmanuel Mwingira au Agape.
Au Agape. Sawa sawa. Vipi, tunaweza kusema jukwaa limekamilika asilimia ngapi mpaka sasa?
Tuna asilimia 70.
Asilimia 70.
Yeah.
Mpaka sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia watu watasikia kwa uzuri kabisa uwanja huu?
Hata aliyopo kule mjini atasikia.
Sawa sawa. Nini neno lako la mwisho kwa watu wa Mwanza ambao watafika hapa?
Nawakaribisha kwenye kongamano kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 26.
Moto na waka.
Moto na waka.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Nice sana, ni baraka sana wakati huo. Huyo ni sound engineer anadili na mambo ya sound. Wacha nizungumze sasa na watu wa jukwaa, wanajenga jukwaa. Of course asilimia kubwa limekamilika. Niko hapa na Edwin. Habari yako?
Amen. Bwana asifiwe.
Amina. Ni Edwin nani?
Edwin Ayo.
Edwin Ayo. Tuko naye hapa Edwin Ayo. Sawa sawa. Nini ambacho unaweza kusema kwa watu ambao wanatutazama moja kwa moja kuelekea kongamano la siku tatu hapa katika jiji la Miamba, Mwanza?
Wajitokeze kwa wingi, wajitokeze kwa wingi. Sauti tumeweka kila mahali, speaker ziko nyingi, screen ziko za kutosha. Tumejipanga vizuri, nao waje kwa wingi ili wakafute kesi zao. Kesi zao zimekwisha.
Asante sana.
Karibu sana.
Amen. Kesi yako imekwisha mtazamaji. Mambo mengi yanafanyika kama ambavyo unaweza kuona, speakers zinabebwa sasa na kupelekwa juu. Kwa neema ya Mungu vijana hawa wanafanya kazi kwa utukufu wa Mungu na sasa wanapandisha speaker hiyo. Ni zoezi ambalo linaendelea hapa. Kwa hiyo wewe ambao uko nyumbani, jua tu kwamba moto umewaka Mwanza na hii haijawahi kutokea. Kumbuka ni kwa mara ya kwanza mtumishi wa Mungu anakuja na kongamano kubwa kabisa la kesi yako imekwisha. Unaposikia kesi, manake ni pamoja na magonjwa na kusumbua ni kesi. Wewe ambaye umeachika, hiyo ni kesi na kutesa. Wewe ambaye pia una changamoto kadha wa kadhaa, hiyo ni kesi pia inakusumbua. Utukufu ni kwa Mungu. Mtumishi wa Mungu Mwamposa Bulldozer anakuja hapa kuwasha taa kutoka hapa katika jiji la Miamba, Mwanza, Tanzania. Mimi ni Balozi Mfalmeni Rambegeze. Amani iwe nawe, endelea kuenjoy.